Amefahamu katika nahau kuna mlango wa mnada, pana milango mitano, sampuli tano, aelewa, amejua hata kwamba tasawur tu katika hiyo, siku atakapoamua kusoma ataona shida. Wazee waliohudhuria hapa, hii kazi iliyofanyika, nafikiri sisi baada ya wazee wetu wengine wakupitia pitia huku, lakini ni kazi nzito hii iliyofanyika hapa, kazi nzito sana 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 sana, tena yataka juhudi ya masaa 24 kila siku. Ni kazi nzito Sheikh Said Hamim amefanya. Kwa muunge mkono, msimtupe, muwe na yeye kihali na mali na kinasaha, muwe mshike mkono ili tuendelee tupate ziada za ziada katika kazi anafanya. Insha Allah Mungu atakufungulia, Mungu atakujalia kila kheri. Lakini mpaka kwanza upate hii shida, uvumilie vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mja wangu hapo na mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alinya mkono mata nasrullah wazulzulu, tingishwa, hujatingishwa, hujatingishwa kabisa, wazulzulu mpaka wakasema mata nasrullah. Na ukiona kazi yako ni nzito ukawa tabu, ndio kuna Mungu wewe, ndio kuna Mungu saa. Na ndio sunna hii, sunna ni sunna ya mashekhe, ndio sunna ya watu wema, ndio sunna ya uliyai, ndio sunna. Usitaka kuinuka tu hapa Ustadh Muhammad leo pana gari, pana gari, pana lori, pana punda. Usiinuke tu hapa fulani kadhaa, utapata shida sasa. Hapo kwa hasidi tena. Kama utakuwa kadhaa. La, ule mwenzako leo umeona akitokeza watu wote wamsimamia, alikuwa zaidi yako wewe, alikuwa yote. Ameseta vibaya sana. Hakula hajapata chakula siku nzima au wiki nzima au mwaka. Lakini akavumilia, akavumilia, akavumilia. Mungu sasa walladhina jahadu fina. Ni hivyo. Kwanza kupata dhiki. Sasa hapa tumemkamua vizuri huu. Kwa sasa Mungu akufungulia sasa. Ukitokeza Mwenyezi Hamim aje watu wote msimamo sasa. Huu kuleta gari, huu kuleta kadhaa, mwanamke utokeza ustadhi ni mimi yule haka. Hilo huwezi kulipata tu kwanza mpaka upate shida kwanza. Wazulzilu. Lakini ukiwa wewe unataka makamu ya watu ambao kwamba walifikia fikia, utakuwa hasidi. Utakuwa hasidi. Utakuwa sasa utaonekana hivi, kanzia fitna huku, kanzia kadhaa, lakini kuna ule kwanza Abi Saleh anasemaga wale watu, usiwaambie Abi Saleh mwalimu Abi Saleh kadhaa, mwambieni alikuwa akipanda punda, wala akiteza boli, akifagia msikiti. Kisha ndio akafika pale. Mungu akubarikia. Watu wameona kazi yako, haina haja ya kuzungumzwa kwa ulimi. Ufahamu, macho yameona, yameshuhudia, afaali imeonekana, mashehe zako walikuwa mbele hapa wote wametia tiki kwamba umefaulu na utafaulu. Madamu shekhe lako Ustadh Muhammad alikwambia fanya hivi na ukafanya, kuna shida kwamba utakupata. Yote ulionazo hii ni misala mtihani tu. Idha haba Allah qauman ibtalahu, walaangalia mtihani tukafaulu, khalas, insha Allah. Tuna mengi ya kuzungumza na wakati pia hauturuhusu kuzungumza, kwa sababu tukikuwa kuzungumza hapa itakuwa balaa. Sasa kuna hafla nyingine, tumeenda kumzika, kuna mdiri hapa, karudi mjini, ana mishwara mila hii mrefu. Insha Allah, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam.
Naam, inshallah kama mulivyoelezwa kwa kuchunga wakati na tunao shughuli nyingi, tunataka twende mjini turudi jioni hapa tuko na nyinyi, lakini kama mlivyoambiwa na waliotangulia kuanzia Februari ya nini akapeleka August, kaupeleka hivi kuzitanganya, akaambia na wewe utanitambua kama wewe ulifanya hivyo na mimi nitakutambua. Siku hiyo akimsomesha akamwambia, akamwanzia wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa yaidhuhu ya bunayya la taksus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida wa akidu kaida famahilil kafirina amhilhum ruwaida. Wenda umetutanganyia. Sasa si vile vile tunavyotanganyishiana mishahara na mimi tutatanganyishiana katika Qur'ani. Kwa hiyo amefanya kazi kubwa Sheikh Said Hamid, inshallah, na ndio kama ulivyoelezwa ni mitihani, sote bado tuko hapo hapo tukang'ang'ana kwenye mitihani, lakini hapo hapo kwenye wimbi ndio mlango. Ukiona pahali mawimbi, ndio basi hapo ndio kwenye njia ya kupita. Usiogopa utakikuta chombo, lakini kanyaga, na sisi tunakanyaga hapo hapo ndio tukafaulu. Inshallah Mwenyezi Mungu wanafunzi awape fahamu, awape elimu, na msifikirie mingi mingi mtayapata baada yake, kama ilivyoelezwa na Sheikh Fadhil, kuna mengine huja tu baada yake, ni tabi'i, kizungu unaita ni natural. Kama mwanafunzi afikiria kuoa, yenyewe tu itakuja, shakuwa shekhe wenyewe kufuata shekhe, nataka baraka zako, nataka nioe. Basi wenyewe huja tu hivyo hivyo. Na pengine watembea, mtu atakuja na matatizo, msome dua, akiwa matatizo yake, basi zawadi zako nioe. Basi ndo hapo hapo ndo mlango hufunguka. Wengine sauti haziwatoki, kifua wauma, basi waoe tu basi, dua